Najua na naamini kwamba stori ya Nandy na Billnass kwa namna moja ama nyingine ni pasua kichwa sana, lakini uhalisia ni kwamba hawa watu kila mtu anazungumza lake, ila kwa sasa wameamua kuweka mambo wazi. Sasa mara baada ya kuthibitisha Nandy akifanya mahojiano na kuzungumza wazi juu ya mustakabali wa mahusiano yake yeye na Billnass, mapya tena mengine yanaibuka. Billnass mbali na kuposti mtoto, safari hii kaposti na mama kabisa. Action ya Nandy imekuwa ni changamoto kubwa sana, huku wengi wakisema anaumia, lakini kubwa yeye kathibitisha ukweli wote kuhusu mahusiano yao. Hakuna walioachana na kaweka wazi juu ya huyo mtoto. Nandy kasema nini na kathibitisha nini kuhusiana na mahusiano yao? Nikukumbushe kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Nandy na Billnass. Of course ni miongoni mwa couple ambayo wengi inawavutia, wafuasi wao wengi hawakupenda waachane. Sasa Nandy kasema hawajaachana. Na kama hawajaachana ni nini kinachoendelea? Kwa nini kumekuwa na ukimya? Nandy kafunguka hapa. Hivyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele ili kuwa mjanja na miongoni mwa wanafamilia wa kwanza ambao wanaweza kupata video zetu kila mara pindi tu zinapopandishwa hewani. Kama nilivyotanguliza kusema kwamba siku zote mahusiano yana picha na sura tofauti tofauti, lakini mara nyingi wapenda nao wanapogombana, sisi wengine tunatakiwa kunyamaza kabisa, kwa sababu mwisho wa siku wagombanao ndio wapatanao. Mapema leo hii ni Nandy akiwa anafanya interview katika moja ya event zake akitambulishwa kama brand ambassador wa kinywaji kimoja ambacho kinafanya vizuri kwa sasa. Of course kwa sababu za kibiashara si vema sana kukitaja, lakini akiwa anatambulishwa kama balozi wa kinywaji hicho kwa Afrika nzima, kasoro Afrika ya Kusini, yani nchi zote za Kiafrika, yeye akiwa kama ni ambassador anyway wa Guinness Smooth. Nandy alikamatwa mali bananishwa na waandishi wa habari, ambapo alizungumzia mambo mengi sana, mojawapo ikiwa ni mahusiano yake yeye na Billnass. Swali kubwa hapa ilikuwa ni je, kuna stori nyingi sana ambazo zinaenea na zinazungumzwa kwamba wewe na Billnass hamjaachana, mmeshaachana, huku wengine pia wakisema nyimbo ya Billnass ya Tatizo aliiandika kwa sababu yako wewe, kwamba tayari mmeshaachana. Hii unalizungumziaje? Alisema kwanza taarifa hizo si za kweli, sisi bado hatujaachana. Sasa alivyoulizwa kwamba ni kwa nini saizi wameonekana kuwa kimya sana, hakuna mtu anayemposti mwenzie wala hatuwaoni pamoja, Nandy jibu lake alisema ni hatua ya ukuaji. Nadhani kwa sasa tuna mambo mengi ya kufanya, lakini pia ni sehemu ama ni hatua mojawapo ya ukuaji kwa upande wetu. Alipoulizwa kuhusu mtoto alisema yeye Billnass alikuwa anatamani muda mrefu sana kupatiwa mtoto. Alikuwa anatamani mtoto mno, lakini Nandy hakuwa tayari kumzalia mtoto. Sababu kubwa alisema yeye alifocus zaidi katika kazi zake hususan muziki, hivyo hakuwa tayari kupata mtoto kwa wakati huo. Lakini swala lingine ambalo alisisitiza ni kwamba kama kuna mwanamke aliyempatia mtoto basi huyo ni wa kwake, lakini si mtoto wao yeye na Billnass. Sasa muda mchache mara baada ya interview, Nandy akaandika ujumbe mwingine mzito ambao huu sasa ndio unakuja kutuweka wazi kwamba hawa watu bado wako pamoja. Nandy katika ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: nizuie nisiongee, mapenzi yamenizidia, nimeridhia wewe unioe, kukuacha nguvu hiyo sina. Sasa hii ndio kitu ambacho kinathibitisha kwamba Nandy na Billnass sasa hivi karibuni wanatarajia kuwa na ndoa ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikisubiriwa, kwa sababu kuna muda ambao walienda kabisa mpaka uchagani na kutambulishana na kuvalishana pete za uchumba. Kilichokuwa kikisalia ni ndoa peke yake.
Na katika swala hilo pia Nandy alilizungumzia kwamba ya ni muda tu bado haujafika, muda ukifika mambo yote yatakuwa wazi na wao basi wataoana na kupata watoto wengine. Lakini kwa yule ambaye hufahamu, Nandy na Billnass ni watu ambao wana mahusiano ya muda mrefu sana. Mahusiano yao yanakufa, yanavunjika na kurudi, yanavunjika na kurudi. Miaka ya nyuma kidogo mapenzi yao yalikuwa moto sana, kitu ambacho wafuasi wao wengi walikuwa wakiyafurahia. Nandy alikuwa huru sana na Billnass kama ambavyo Billnass pia alikuwa huru mno. Kuna baadhi ya video chafu ambazo zilizuka kipindi fulani zinazowahusisha watu hawa wawili, Billnass pamoja na Nandy mwenyewe, kitu ambacho kilikuwa katika changamoto kubwa sana. Na kipindi hicho hizo video zinavuja ni kipindi ambacho Nandy hawakuwa jirani na Billnass. Nandy walikuwa katika mahusiano na Ruge Mutahaba ambaye saizi ni marehemu, aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi Clouds Media, Mungu amlaze mahali pema peponi. Ndiye aliyekuwa katika mahusiano na Nandy na tayari walishakuwa wamechumbiana. Sasa kuvuja kwa zile video zilimweka katika wakati mgumu sana Nandy, kwa sababu kwanza hakuwa mtu ambaye alizoea stress. Yeye mwenyewe amethibitisha kwamba hapo ndipo ambapo aligundua faida na kutambua mchango wa Ruge katika maisha yake. Miaka ikasogea, Ruge alipofariki wakaja wakarudiana tena na Billnass. Hapa ndipo ambapo wengi walizungumza mengi, lakini baadhi ya watu ambao walikuwa wanapenda mahusiano yao ikawa furaha kwa upande wao. Mara baada ya kurudiana, Billnass hakutaka kulaza damu, mapenzi yalikuja moto sana, wakavalishana pete na wakaenda kutambulishana mpaka nyumbani. Ingawa kuna mambo mengi sana alizuka kwamba mwanaume amekataliwa nyumbani, lakini wengine wakisema mwanaume hana pesa, ndio changamoto ambayo wanapitia katika mahusiano yao. Lakini yote kwa yote Billnass alinyamaza na hakusema neno lolote. Miaka ilivyozidi kwenda, miezi ikasogea, ikaonekana tena hawa watu hawako pamoja, ile kuroll pamoja hawako tena, kila mtu yuko busy na mitikasi yake. Sasa wengi wakasema hapa huenda wameachana, na Billnass akaachia wimbo unaitwa Tatizo ambao moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine ulikuwa ukidhihirisha kwamba hakuna kinachoendelea baina yao. Sasa baada ya interview hii ya Nandy inadhihirisha kwamba hawa watu bado wako pamoja, ila ni watu ambao wameamua kwanza wafanye kazi. Nandy yuko busy sana saizi na Nandy Festival, lakini pia analamba madili mbali mbali. Na kitu kingine ambacho kinawashangaza wengi ni kwamba dili alilolamba Nandy la kuwa brand ambassador wa kinywaji hicho ndicho kinywaji ambacho hata Billnass pia ni balozi wao. Kwa bado unakuja kugundua kwamba huenda ni dili ambalo lilikuwa limesainiwa na watu hawa wawili wote kwa wakati mmoja katika kipindi hicho. Lakini cha ajabu wanaonyesha wako pamoja, na leo Billnass kaposti tena mtoto akiwa amembeba, lakini pia pembeni yuko na mama wa mtoto huyo. Swali lilobaki mitandaoni, kila mtu anajiuliza kwamba je, huyo mtoto ni wa Billnass kweli au ni wa ndugu yeyote? Na wewe nini maoni yako juu ya kinachoendelea kati ya Nandy na Billnass? Acha hapo chini nasi tutapita na kila comment. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuturn off au kuturn on all notification. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.